Je, wameuza? Ukiuza kunakuwa na makubaliano ya bei ya manunuzi, au nakosea? Kwa vile huu mkataba umeandikwa, kama wangekuwa wameuza hizi bandari, huu mkataba ungeonyesha wametulipa shilingi ngapi au watatulipa shilingi ngapi. Hakuna, hakuna. Sawa sawa. Sasa kama hawajauza na hawajapangisha, hawajakodisha, wamefanyaje? Mkataba unasema hivi: Dubai Port World, hiyo kampuni inayomilikiwa na serikali ya Dubai, itaendesha bandari zetu, itazisimamia, itaziboresha, itajenga mpya ikihitajika, na ni bandari zote, sawa, kwa muda usiokuwa na ukomo. Maneno yaliyotumika kwenye mkataba ni mpaka hapo shughuli zinazofanyika zitakapoisha. Shughuli za bandari zitaisha lini, watu wa Ngudu? Hizi bandari zilijengwa na Wajerumani, wakaziendesha miaka 30, wakazinyang'anywa na Waingereza, wakaziendeleza kwa miaka 41. Waingereza wakanyang'anywa na Nyerere, miaka 24 ya Nyerere, Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli 6. Kipindi ambacho tumeendesha hizi bandari sisi wenyewe, serikali, na bado zipo. Sasa ni lini hizi shughuli zitaisha? Mkataba hausemi ni lini zitaisha, kama nilivyosema hauna ukomo. Lakini ukiwa na akili timamu, ukitafakari hivi, hawa watu hawatuambii kwamba hizi bandari sio zetu tena milele, eh? Tusubiri bahari ya Hindi ikauke. Manake bahari ya Hindi ikikauka, hakutakuwa na bandari ya Dar es Salaam wala Tanga wala Mtwara wala Lindi. Kwa wataturejeshea. Hakutakuwa na bandari za kuendesha. Si bahari imekauka? Au hili ziwa letu likauke. Likikauka hakuna cha kuendesha, mkataba utakuwa umefikia ukomo. Mnanielewa ndugu zangu? Tumeuliza, kuna manufaa gani? Biashara ya bandari ni biashara yenye mapesa mengi. Kila ulichovaa hapa ulipo kimepitia bandarini. Kila kinachoenda Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi kutoka nje kinapitia bandari zetu na wanaacha hela. Kila kinachotoka kwenye hizo nchi kwenda nchi za nje kinapitia kwenye bandari zetu na wanaacha hela. Hawa wafanyabiashara wetu wote wanaoagiza mizigo nje ya nchi inapitia bandarini, wanaacha hela. Wakiagiza kutoka nje inapitia bandarini, wanaacha hela. Biashara ya bandari ni biashara yenye faida. Kwenye hiyo faida za kwetu ngapi? Za kwetu ngapi, wana CCM? Tunauliza hivyo, tunauliza vibaya. Ukiangalia huu mkataba, hakuna mahali popote unaposema za kwetu zitakuwa ngapi kwenye faida au kwenye mapato. Kwa hiyo tunaposema mama amegawa bandari za nchi yetu kwa Waarabu bure, maana yake ni hiyo. Wanasema tutapata sijui trilioni ngapi. Ukiwauliza Mmezitoa wapi? Mbona kwenye mkataba hazipo? Wanaanza kuambia wewe unamchukia mama kwa sababu ni Muislamu.